Mtazamaji, kuna kitu ambacho kilifanyika Meru ambayo wananchi hawaambiwi, lakini wakati nilikuwa namfuatilia Rigathi Gachagua kwa sababu naye pia alikuwa Meru. Kama ulimfuatilia utagundua kwamba church service ambayo alihudhuria ilianza late kabisa, yani mpaka hata yeye anakuja kuzungumza, alikuja kuzungumza mwendo wa kama saa 8, saa 8 kama sijakosea hapo. And muda huu wote watu walikuwa wanasubiri kama William Samoei Ruto naye atahudhuria kanisa ama church service yoyote tu kwenye kaunti hiyo, kwa sababu ndo alikuwa ameenda kutembelea. Kwa hiyo watu walikuwa wanatarajia Jumapili aende kanisani, kwa sababu kama Ijumaa alikuwepo, Jumamosi alikuwepo, automatic watu walikuwa wanatarajia Jumapili naye aingie kanisani. Lakini sasa wakati namfuatilia Rigathi nilikuwa najaribu pia kuconfirm kwenye ukurasa wake wa Facebook Ruto kama alikuwa kanisani or hapana. But nikagundua hakuwa live kabisa, and once umemkosa live, kwa sababu hawezi akakosa kwenda live William Samoei Ruto kupitia mitandao yake ya kijamii. Nikajua hapa labda kuna kitu hakijaingiana vizuri, labda I can't say that hawakupata sehemu pa kwenda kusali, kwa sababu makanisa yapo. Hakuna siku ambayo rais anaweza akaenda kanisa akaambiwa imejaa au umekuja late na vitu kama hivyo. Wanaweza hata wakasongesha muda mbele wa misa kwanza, si ndio? So huwezi ukaniambia kwamba alienda akapata imeisha or ikajaa na nini na vitu kama hivyo. So sikujua the reason why hakuattend. Of course kuna watu wengi sana waliuliza mbona huko Meru Ruto hakuenda kanisani, but kwa sababu ni Rigathi alienda naye alifanikiwa kuenda. I think pia alikuwa anasubiri kuona Ruto anaenda wapi kama sijakosea, ndo I think baadaye akaamua sasa kuenda, na ndio maana hata church service yao ilianza late kidogo. So wakati namsikiliza kwenye speech yake Rigathi, of course alizungumza vitu vingi sana, ikawa anasema ana hasira sana William Samoei Ruto na mlimani mambo sio mazuri and watu wamekosana, hata yeye mwenyewe imekuwa ni vita vita after vita na timu yake, especially wale watu ambao wanatoka Mlima Kenya. And I was like, okay, so there is something ambayo inaendelea hapa. And Rigathi Gachagua ikawa anamwambia, wajua Riggy G anajua vitu vingi sana kuhusu serikali hii hapa ya Kenya Kwanza, and that's the reason why I told you the other day kwamba unaweza ukawa humpendi Rigathi, lakini sometimes kuwa makini anapozungumza kwa sababu kuna vitu vingi anajua kuhusu serikali hii kwa sababu amekuwepo mle ndani, umenielewa? So wakati namsikiliza kuna sehemu akasema Ruto ana stress nyingi, anakosana na watu wa Mlima Kenya, mambo yake haiendi vizuri, ndio maana hata kanisa alishindwa kwenda. I think mambo hayakwenda vizuri the previous day, so akamaliza tu ndege mara moja akarudi Nairobi. Sasa inaonekana mambo hayakuingiana. So hebu msikilize hapa Rigathi Gachagua anazungumziaje kuhusu Ruto na shida zake na timu yake ya Mlima wakati alikuwa anatua huko Meru.
Forget about this mountain. If you want to be reelected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Mimi usinilaumu because I was a good advisor. Hata kama unanitukana, unasema niko na pang'ang'a, unasema ni mkabila, unasema sina plan, at least I gave you good advice. For Kenya, I may not be confident I advise you correctly, but for the mountain, I gave you good advice. You ignored. Sasa umeenda jana, nimeambiwa na watu yako unapigia kila mtu kelele. Ni stress ile ulitoka nayo Meru. Hata leo umesema uende kanisa. Eh? Sasa I want to promise you, William Ruto, today, even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Because, and you remember I told you in Sagana State Lodge, I told you, nikiwa na watu 5,000, Waziri alikuweko, hao viongozi walikuweko. Nikakwambia hao watu mlima ni watu wazuri, but they hate betrayal. Betrayal is a taboo. It is an abomination. And once it has taken place, there is no remedy. And it is never forgiven. These people can never forgive you. So wewe uliambiwa na Noordin Haji, your advisor, that hata ukipoteza mlima, ukipata Raila, you don't need the mountain. So wewe kaa na hiyo mzee ya kitendawili, na wewe umesema uko na experience ya 35 years. I think we overrated William Ruto, Linturi. This guy is not as sharp and smart as we thought. Yeye amepoteza kura milioni 4 akifuata kura milioni 1, na anasema ati yako na umaarufu ya 35 years. Amewacha ile kitu alikuwa ameshika kwa mkono akifuata ile iko msituni. And then he is saying he has a lot of experience. I may not be very experienced myself, but I know leaving 4-5 million votes for 1 million is not political wisdom. It cannot be political wisdom. So wewe, please don't blame me. I am not the cause of your problems in the mountain. You betrayed the mountain people. You misused them. You humiliated them. You persecuted them. And you continue annoying them more by abusing them and calling them tribalists and misusing their leaders. Juzi tumesema ukija pale kwa maziwa usidanganye watu. Sasa wewe umerefuka, umetafuta mama naitwa Muthoni. Unajua hii wabunge wetu wametumika vibaya sana na William Ruto. Ameita Muthoni, amemwambia wewe ambia hii wa Meru ya kwamba animal feeds nimepunguza bei, nimeteremsha. Na huyu Muthoni ni mkulima na anajua haijateremuka, lakini kwa sababu huyu wabunge wetu wamebewa akili na William Ruto, whatever anaambia wafanye ndio wanafanya. Akaambia Muthoni kwenda sema nimeteremsha bei ya animal feeds. Alipigiwa kelele na Wameru. She was very embarrassed. Sasa niseme William Ruto, tafadhali, mimi sina shida.
Kwa hiyo moja kwa moja inatakiwa kukuonyesha kwamba mambo sio mazuri vile. And wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. Unajua hivi vitu waga havifichiki sana and tunaamini Rigathi Gachagua bado ana uwezo wa kupata za ndani. Kwa hiyo ni muda wa kusubiri tu, sisi ni macho, tutege masikio, macho tufungue vizuri and atatuletea, atatuambia ni kitu kipi kilifanyika. Anyways, kuna kitu hapo anazungumza au amezungumza Rigathi Gachagua kwamba when it comes to Mlima Kenya, Ruto anatakiwa kusahau. Kwa upande wako unasemaje? Mimi kitu cha kwanza ambacho nakiona kuhusu kitu ambacho amezungumzia Ruto mlima anatakiwa kusahau ni kwamba Riggy G anajiamini. Hiyo ni number one, anajiamini sana and pia kulingana na reception jinsi ilivyo, I think mna uwezo wa kuona hata yeye mwenyewe inampa hiyo nguvu ya kuzungumza anavyozungumza. Hawezi akazungumza tu hivyo from nowhere, no. Yeye mwenyewe anajua anachokisema. Reception yake yeye anavyokaribishwa ni natural na watu wanampenda sana compared to William Samoei Ruto. Unaona hata unaangalia crowd and Riggy G ni mjanja sana. Si weekend hii Ruto si alikuwa Meru na yeye pia akaenda huko huko Meru and anajiamini kiasi hiyo. So yani alitaka tu kuprove William Samoei Ruto na timu yake kwamba sawa, wewe umeenda na umeenda mpaka na deputy president. Si sasa yeye deputy president si ni wa huko eh? Na unahisi ni kama unaweza ukakaribishwa vizuri. Trust me, mimi natoka Nyeri, lakini hii mlima yote hii nina uwezo wa kuingia ndani na nikakuonyesha kwamba mimi ninapendwa na watu and ukweli weekend kama ulifanya comparison tour ya Ruto na tour ya Rigathi Gachagua, trust me, Rigathi Gachagua ameibeba hiyo mlima vizuri sasa hivi. And kama kuna watu ambao nilisema wako very serious na swala la one term ni Riggy G. Riggy G amehakikisha kabisa hiyo mlima inamsikiliza and trust me, niamini mwaka 2027 yeye ataamua ni sehemu gani hawa watu wataenda. Sema tu bado alisema watu wasubiri kidogo.
flag bearer. Of course opposition ni kubwa sana and kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, kwa hiyo anasubiri bado kuona ni nani huyo wataamua sasa kumfuata. So Riggy G kama tu nilivyokuambia ni mjanja. Number one, reception ambayo anapata ni nzuri. Hata ukiangalia Meru alipata reception nzuri sana compared to ya Ruto. Then alihakikisha ameenda the same time, not that mtu alienda baadaye ama kabla, the same time and ikawa ndo hivyo. But the third thing, kitu ambacho waga kinamsaidia sana Riggy G ni ukiachana tena hizo nani hizo impeachment, achana na hizo sio kufutwa kina Linturi na nani wale, moja kati ya vitu ambavyo huwa vinamsaidia ni Ruto ameshindwa kudeliver. Trust me, Ruto kushindwa kudeliver, yani kufanya vitu ambavyo wananchi wanataka, ni imekuwa plus kubwa sana kwa Riggy G. Imempa Riggy G kazi rahisi sana ya kuendelea kushambulia, kwa sababu alafu pia ukiachana tena Ruto, okay, talking about Ruto kudeliver, kuna vitu vingi sana, trust me. Currently there are so many things ambazo zinaendelea, police brutality and kumekuwa pia na mauaji, watu wanauawa, watu wanapigwa, watu wanafanyiwa nini, goons. There are so many things ambazo zinafanyika na ukiziangalia vizuri, mwisho wa siku zinamchafua William Samoei Ruto. So zinafanya hata na yeye hana hiyo nguvu ya kuendelea. Anaweza akawa anafanya kitu step moja, mbili, tatu, vitu vingine vinne vitano vinatokea vinamrudisha tena nyuma hatua zingine kadhaa. Kwa mfano unakuta kama mtu akikufa leo, yaani jana, hata kama ulifanya nini, hata kama ulikutana na wakulima wa maziwa na mtu aliuliwa, kama leo unaweza ukawa leo umekutana na wakulima wa maziwa, then kesho mtu anauawa, eh? Wengine wanatupiwa tear gas, wengine sio wengine amepigwa sijui risasi, mwingine sio amefanywa. So unaona hivi vitu vyote ambavyo wewe unajaribu kuvifanya lazima vinashushwa chini na vile vitu ambavyo vingine vinatokea. So Ruto hana bahati tu, Ruto hana, mimi naweza nikasema hana tu bahati and kama tu anavyosema, walimuoverrate, but there are some things ambazo siwezi nikasema bahati. There are some things ambazo mimi huwa sometimes nahisi Ruto mwenyewe amejiletea. Yeah, vitu kama maafisa wa polisi kutochukuliwa hatua na hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika, sio mtu amekufa police station na nini, hizo stories nyingi ambazo zinaendelea. Wewe hizo hata wewe ukiziangalia vizuri ni vitu ambavyo vinaweza vikakujenga au ndo vinakubomoa, na ndio maana mimi nakwambia vimebomoa, na bado safari ni ndefu. Aya, hii June 25th I'm 100% sure hawataachia watu nafasi ya kufanya maandamano. Lazima maafisa wa polisi kama kawaida yao na tear gas zao and risasi. I'm 100% sure hivyo vitu ambavyo tumekuwa tukiviona nyuma ndo tutaviona hapa, wakiamini kwamba kuna watu wanatumia wananchi vibaya. Umeelewa? But trust me, anaenda kurudia ile mistake tu ambayo amekuwa akirudia, na hivyo ndo vitu ambavyo vinaendelea kumshusha, na ndio maana watu hawawezi kabisa kumsikiliza. Nilikuwa namsikiliza, kuna mhubiri mmoja alimwambia sawa, and hata sio mhubiri, nimemsikiliza pia na gavana wa Machakos kama sijakosea, anaitwa Wavinya. Wavinya Ndeti pia amemwambia kwamba watu wako ndo wanakudanganya. Yeah, there's so many things ambazo unafanya ambazo sio sawa, but they can't tell you kwamba this is wrong, you're not supposed to do this, this is the right direction. But again, Ruto doesn't want to listen, hataki kabisa kusikiliza, and I don't know kama hataki kusikiliza au ndo hivyo vitu ambavyo anafanya ndio vinamfurahisha. So what we do, tuone kwanza hizo videos mbili za Wavinya and na mtumishi mmoja ambaye amemwambia loud and clear kwamba he, inabidi uwe makini sana, hii ni kama mtego hii 25th, maandamano ya 25th hii hapa, hiyo nakwambia ni mtego mkubwa sana, na akiingia ni hivyo vitu vitaendelea kupile, yani ana matatizo mengi sana ambayo yamepile. Kwa hiyo shauri yake.
I want to tell His Excellency Mheshimiwa Ruto, again, some of your people are the ones that are making you get into all these problems. And when you look at them, kama leo hii inafanyika, ikifanyika hii ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. Hii ingine ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. Inkikamba tunasema wanakutoa chambo, wanakupeleka Chambusi. Wanakutoa chambo, wanakupeleka Chambusi. Wanakutoa ile forest iko na nyati, Wanakupeleka ile forest iko na inaitwa nini? Rhino. Wanakutoa kwa ile forest, sasa unakimbia kwa ile forest iko na rhino. Unaenda kuingia ile iko na nyati. Tafadhali, mimi ningekwambia, ambia watu wako watulize akili na watulie. Hii dunia ni kukaa na watu vizuri. Na hawa watoto hata wanauawa ni watoto kama wale wako. Ni wewe uko na usukani. Jua vile utakaa na hawa watoto na wasikize. Na ujue hawa watoto ni tofauti kulingana na sisi, hata sisi vile tulilelewa. Lazima tuongee na wao, tuwaambie ukweli. Na kama hata wanataka kumourn wenzao wale waliuawa, allow them to mourn peacefully on 25th. Allow them to mourn peacefully for their colleagues. Na wakimaliza kumourn waende nyumbani, lakini wasiharibu mali ya watu. Tunaona wale goons walikuja Nairobi kuharibu mali ya watu. Ile ya kuharibu mali ya watu hiyo haiwezekani, lakini watu wawachwe wa demonstrate peacefully, si ni sawa? Because hiyo ni right yao ndani ya nini? Ya katiba. Na sisi tuchunge watoto wetu. Hata hao askari pia ni watoto wa watu. Sasa huyu askari akipatiwa amri anaenda kuua mtu. Sasa huyu askari na yeye atakaa jela miaka ngapi? So even na askari wetu, mimi ningependa kuwaomba na niwaambie nyinyi askari mko na mama zenu. You have your mothers and your fathers at home. And your fathers and mothers at home, they even worry about you when you're out there defending the country. Yes, defend the country, but don't go and do things that are going to put you into trouble. Because when you go to jail, you go to jail on your own. So please, mimi naomba kama mama, ukiwa kazini, fanya kazi yako vile iko supposed kufanywa. Lakini kwenda kufanya vitu outside sheria, don't do it. Because at the end of the day, utawachwa wewe peke yako na mzigo wako. So hapa ni mguu niponye, every man for himself and God for us all. Kiteta president wa chao wa Kenya. Ila tukuka kwikania Kalonzo kana kulekania Kalonzo, na timwete ya madoadoa nicho mukuona ona ibuthua. Tafadhali tasia ni Wiper, tinengane Wiper. With their own assembly tena majority ya chao ya Wiper. Tena majority ya Wiper. Vai mundu wiso tutwa abandu. Nundu timbwa tikweta serikali chao nesa. Ti kwa sia ni kwendete kembwe ni wendete Wavinya mwe Wavinya lika Wiper. Nundu akamba meva. Me Wiper. Mbaitu inywe mwina Kalonzo amusioka. Mwina Kalonzo amusioka. Ukwe ka musiketa wakakekata. Ka musiketa wakakekata. Na nina isio ni wa that is my party leader. And I am going to be loyal to my party leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Party, siasa ni local. Siasa Kenya ni local. Siasa Kenya ni local. Nduku na siasa siako ya kwa kwitu local. Huku kwetu Machakos local wanasema ni Kalonzo. Na lazima Wavinya akae na nani? Na Kalonzo. Kana ende nyumba itu mwasi hata. Ni kala Kalonzo ni tiwo. Na timu kwata nundu wa mwana witu ni tu mukwata. Asante Ngai na mwathime.
It is in public domain that the recent riots in Nairobi, the governor paid goons to disrupt what was otherwise a peaceful demonstration. No action has been taken on the governor, and politicians are just clapping at him. When it reaches a point that people see the police as enemies or their enemy number one, then you know that we have lost the nation to lawlessness. We have become anarchists. Our appeal to you, Mr. President, is to rise up and show leadership by reining sense over your officers. We are annoyed beyond words, and condolences alone is not enough to cool the anger Kenyans have. Police officers must appreciate the fact that there are many jobless Kenyans who are capable of taking their positions. If we are not careful, then a time would come when ordinary Kenyans will defend themselves, and this would be the easiest way of destroying a civil nation. Guns are not toys for play. They are instruments of death that should not be trusted With the caliber of police officers we are seeing today.
Sasa ameambiwa yeye kama atachukulia serious basi sawa, anatakiwa kuchukulia serious. Ya, kama yeye popote pale alipo anasikiliza, and of course anasikiliza, and hivi vitu pia anavijua. Kuna National Intelligence Service, wale ni watu ambao tayari wanajua ground ikoje. Kama watamwambia ukweli sawa, kama watamdanganya pia ni sawa. Tumekuwa kwenye situation kama hii mara nyingi sana, but hawajawahi kuchukulia vitu serious. Unakuta ni hivyo hivyo tu, watu kama ni kuuawa ni kuuawa tu, watu kama ni kufanyiwa unyama ni kufanyiwa unyama tu. They've been doing that, so I don't know kama wamejifunza labda or bado mambo ni yale yale tu, bado watakuwa wanafukuzwa, watu watakuwa wanafanyiwa nini. Wacha tusubiri tuone itakuwaje, mtazamaji wangu. So maoni yako ni gani? Unahisi bado ana nafasi William Samoei Ruto? Kwa upande wangu meli ishazama and sidhani kama miaka 2 hii ambayo imebaki anaweza akafanya kitu. Labda sasa hivi waendelee kujaza mifuko zao watoboe, but again bure bure tu haitakuwa rahisi. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Na ndugu zetu ambao wanataka kushare video, mimi nitakushukuru sana ukishare. Bas kuna wawili watatu ambao nina uhakika watapata uchambuzi kwa lugha nyepesi sana and mambo yataenda vizuri. Bye bye.